You guys love listening to Lokole Tales, and it seems like Lokole is not getting over the JPs anytime soon. This time around, he's here to tell you why he didn't attend the traditional white wedding in Nigeria. Well, Lokole says he will never spend his money on such a thing, which he labeled it as childish.
Kwa nini wewe haukuwepo Juma, na kati sisi tujua kwamba wewe ungeenda? Au mdomo?
Niliharibu mdomo uliniponza. Niliharibu nikachamba dada ya bibi harusi, dada ya bwana harusi, umeona, nikanyonyoa vizuri. Alafu pia kingine ilikuwa mpaka uende Nigeria lazima mfukoni uwe na milioni 10, si chini ya milioni 10. Na mimi kwenye group nilikuwepo. Ngoja nikuonyeshe kaya. Vitu vingine najua tunaenda kwa ushahidi.
Jamani, hili ni grupu la watu walioenda Nigeria jamani.
Hii hapa group letu hili hapa. Mpaka leo hamna hata aliyotolewa. Umeona kina Woya yuko hapa. Hili hapa group.
Wedding.
Umeona kuna Fatuma Jux huyu hapa, kuna kina Mariam, kina Woya, wakina Poshi, Nifa pia alikuwepo, Paula alikuwepo, Ankoti huyu hapa unamuona chini.
Wakina Nifa.
Kwa hiyo ni group lina watu wengi sana, wengi wengi wengi, lakini walioenda sasa.
Ni wachache.
Kwa hiyo kila mtu kajikuna pale anapoweza. So kila mtu ana majukumu. Mimi kwangu mimi nilikuwa kwenye grupu nikajua labda mimi napelekwa mseleleko. Umeona, nikapiga zangu kelele, domo langu nili shughuli inoge. Kumbe nakuja kwa mambo ya kukata vitambaa tena kulipia, mara si nini kulipia, mara visa si kitu gani. No, na majukumu mengi na ujenzi unanisubiri. Kwa hiyo sitoweza kufanya huo utoto.
In one way or another, this confirmed what Uncle T said, that many of these critics really wanted to attend the JP traditional white wedding in Nigeria, but they couldn't afford it.
Bwana Juma Lokole wewe, mmeenda kutia aibu pumbavu zenu nyie.
Mimi sijaenda kutia aibu kwa sababu ile safari haikuwa safari ya kipuuzi. Ile safari kwa inahitaji hela, my friend. Sema kwamba I spend more than 7 million kwa ajili ya ticket. Yes, kwa sababu mimi nimefanya business. Kaangalie business ticket ya Kenya Airways from hapa to Nigeria. Yes, I spend a lot. Kwa hiyo yeye tu alikuwa anaongea na way ya kupunguza makali. Maybe alikuwa anatamani awepo.
Another thing Juma Lokole said in this interview is the Tanzanians who went to support Juma Jux in Nigeria didn't dress better than Nigerians. He didn't end up there. He threw Nandy under the bus, saying Nandy told him that Nigerians didn't look the same way as they always look in their photos.
Mimi napenda kusema ukweli. Nandy, I think Nandy mimi nampenda sana, anasema ukweli. Nandy nilifanya naye interview, Nandy anasema wenzetu wametutangulia. Alafu ukiwaona pia kwenye picha, yani sisi production hizi zinatuangusha. Anasema ukiwaona kwenye picha na ukiwaona uhalisia ni vitu viwili tofauti, which kwa kila binadamu picha zinaeditiwa. Ukimuona live anakuwa tofauti. Umeona? Kwa hiyo tukubali tukatae. Kwenye haya mambo ushindani wa mavazi sasa hivi ndio tunachipukia Watanzania, dada zetu nao wanaangalia duniani watu wanavaa nini. Kwa hiyo tunaenda tunapiga hatua nzuri. Umeona? Huwezi kufananisha Tanzania na Kenya. Kenya bado kwenye kuvaa.
Bado.
Wanavaa midabwada ya kufa mtu.
East Africa tuna
Huwezi kufananisha sijui na Uganda. Wale ndo kabisa closure nywele hawaijui.
Wanazari tu mmoja.
Yaani wanazana Zari yenyewe yani Zari mwenyewe kuvaa kafundishwa huko alivyokuja Tanzania na kina Esma kina nani.
Anakaa South Africa.
Kwa hiyo ni vitu vya kweli walikuwa wajua hata mambo ya closure yafahamu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. So Watanzania sasa hivi tujipige kifua, yani ngumi kifuani kwamba tunajitahidi, lakini sio kwa level za kuwafikia Nigeria. Nigeria wanabaruza bwana. So wanakuja huku mtawaona. Kwa tuseme uongo kwa ile mipinki walovaa ndugu zangu.
Alright then, that's Juma Lokole for you. My name is Mans, and thank you for being around. Thank you for keep on supporting me. I love you all and have a nice one.